Kushinda.
Hata hakuniacha. Yeye alikuwa na force but mimi simtaki because sasa yeye nilimuchukua akiwa na shida.
Aha. Ulimchukua kuishi naye kama mke au ulikuwa unamsaidia?
Sikiliza hapa vile ilikuwa.
Aha.
Nilikuwa na beste Mgiriama.
Mgiriama. Aha.
E, najua alikuwa anaitwa Juma.
Ehe. Aha.
Sasa huyu Juma, huyu demu alikuwa ameenda, alikuwa anawauzia pale, walikuwa anatengeneza vitanda,
Ndio.
alikuwa ameandikwa sijui kihoteli hapo. So huyu msichana siku moja amefukuzwa na mtoto, akaenda hapo akamwambia, hey, sina pahali pa kuenda, nimefukuzwa. Akakuja na mtoto hapo.
Aha.
Huyo Juma because alikuwa best yangu, akamleta kwangu. Kumuleta kwangu sasa, ukumbe ule Juma anamtaka.
Hey, ili aje mtombee kwako anaishi bure. Ehe, endelea.
Eh, na amwachanisha hapo.
Twende nalo.
But yule msichana akasema hapana, mimi simtaki, ona vile anakaa. Mi wacha tu, ni kama ananiacha niache tu aende, mi simtaki. Akamwacha.
Mbona watu wananishangaa kuwepo live saa hizi? Jamani, muniache na enjoy. Eh, nisipumzike sasa, nisipige story. Aha.
Ati uongo.
Emu endelea.
Uliza Fatuma.
Mina sasa ina maana huyo dem aliletwa kwako kwa njia wewe umsaidie, lakini sio kwamba ni mke wako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikishafika 50K, niliambiwa nikifika 50K followers na wa watch hours wataanza kunilipa.
Of course ya wata inaitwa monetize, sijui monetize.
Monetize.
Eh,
Wakimonetized.
na nikuulize, unajua mara nyingi mwanamke mpaka anda kutombwa nje,
Kuna huyu Chera anasema alikuwa customer yangu, hebu ni mfollow, hebu ni si amesema na kocha.
una
Wengi walikuja Germany, watu unajua wasichana wote wa Bombolulu.
Yaani umepoteza swali langu. Ah.
Ongojea tu mwapu tusikie. Halo, wewe ulikuanga Bombolulu? Halo? Hey.
Chekesha.
Ulikuanga?
Alikuanga wapi? Hata ajui umempandisha. Unajua mtu ameandika tu kuandika.
Sasa hawa watu moderator, hebu nipandisie mtu alikuanga Bombolulu mwe anasema alikuwa, tumuulize kama ni uongo, nimuulize maswali mbili, nikipata ni uongo ni mtusi kama shetani aliye mbinguni.
Shetani anaishi kuzimu, mbinguni alifukuzwa.
Ana, kuna ule ameenda kuchokora watu.
Aya, nilikuwa nakuuliza kitu gani?
Eh.
Nilikuwa nakwambia, umesema kwamba huyo bibi huyo wa Kikamba ambaye alikwenda kutombwa nje, nikakwambia mwanamke yoyote ndani ya nyumba hawezi kwenda kutombwa nje ikiwa mwanaume ndani ya nyumba provide. Kuprovide ni vitu viwili, matumizi ya mwanamke kitandani na mambo mengine. Kwa nini unahisi alikuwa anatoka na kuacha? You are the reason.
Ona, unajua kuuza ile matunda, matunda ni ile ya kutembeza. Mombasa unaweka, unanunua ice, unaweka kwa ndoo, unakatakata matunda yako, matoke manini hizo manini, ukitembeza tembeza. Unajua wewe ni msichana unatongozo tongozo na hao wanaume unahusia
Makastoma waende nalo eh.
wale watu wanatengeneza vitanda, makanga, wale watu wanasimamisha hivyo. So akitongozwa kitambarudi na yeye amechelewa. Mi nimekaa na mtoi hapo kwa barabara, anauza mtoto analia na mimi, kwani nyie hamjui mafruti za Mombasa hizo za kukatwakatwa?
Tunajua, endelea.
Wachana hao watu wametoka bara hata wajui fruits za Mombasa ni gani. Wachana hizo zenye zimepangwa pangwa kwa barabara, matunda sijui zimeangiwa. Kuna zile za kukatwakatwa za ile kuna joto. Unachotewa na sahani ama kikombe.
Oh.
Yeah. Pudding. Sinaitwa pudding by the way.
Ni pudding au pudding? Sikuelewi.
Hiyo yote.
Ah, hiyo hiyo. Hapo hapo. Na kwa hiyo ukaachwa ndugu yangu, ukaachwa kwenye mataa, mapenzi yakakushinda.
Hata hakuniacha. Yeye alikuwa na force but mimi simtaki because sasa yeye nilimuchukua akiwa na shida.
Aha. Ulimchukua kuishi naye kama mke au ulikuwa unamsaidia?
Sikiliza hapa vile ilikuwa.
Aha.
Nilikuwa na beste Mgiriama.
Mgiriama. Aha.
Najua alikuwa anaitwa Juma.
Ehe. Aha.
Sasa huyu Juma, huyu demu alikuwa ameenda, alikuwa anawauzia pale, walikuwa anatengeneza vitanda.
Ndio.
Alikuwa ameandikwa sijui kihoteli hapo. So huyu msichana siku moja amefukuzwa na mtoto, akaenda hapo akamwambia, hey, sina pahali pa kuenda, nimefukuzwa. Akakuja na mtoto hapo.
Aha.
Huyo Juma because alikuwa best yangu akamleta kwangu. Kumleta kwangu sasa, ukumbe ule Juma anamtaka.
Hey, ili aje mtombee kwako, anaishi bure. Ehe, endelea.
Na amwachanisha hapo.
Twende nalo.
But yule msichana akasema hapana, mimi simtaki, ona vile anakaa. Mimi wacha tu, ni kama ananiacha niache tu aende, mimi simtaki. Akamwacha.
Mbona watu wananishangaa kuwepo live saa hizi? Jamani, muniache na enjoy. Nisipumzike sasa, nisipige story. Aha.
Ati uongo.
Emu endelea. Mina sasa ina maana huyo dem aliletwa kwako kwa njia wewe umsaidie, lakini sio kwamba ni mke wako.
Sasa kutoka hapo kazini yangu alikuwa jirani yangu tu, yaani kama tuko hii ploti na hiyo ploti ingine.
Oh.
So jirani sister, kazini yangu akaniambia, hey, yaani wewe unaletewa bibi mpaka kwa nyumba, badala uoe huyo bibi mchukue umusalize mtoto hata ulisi mkuwe na watoto wawili.
Ah, so ina maana wewe uliletwa mzigo, hukuwahi kupenda, uliletewa ndani ya nyumba. Na mapenzi mlikuwa mnafanya kweli wewe?
But sasa alikuwa na mtoto mdogo, hatuwezi saa mpaka mtoto agrow. Mtoto amekuja akiwa na miezi 8.
Ala, miezi 8 alifukuzwa na oh, Mungu, Mungu amfanyie wepesi hivi Mungu. Ah.
Alafu kutoka hapo nilikuwa nimekaa kwa barabara tunauza hapo na wamama. Sasa jioni tumepangana wengi, tuko na kilaini, si unajua vile wamama wa soko.
Naelewa.
Ati ya Geoffrey simama kweli, nikuonyesha imesimama hata saa hii. Maskani ya watu wasinifanye nikaonyesha
Ehe.
Mimi naweza simamisha umbwa hizi msinilete. Kwani si bora? Maskani mimi wasiniletee, hata mimi niko na bora nini tu. Usini bora ama ni nini? Nini nini?
Ah, Msenge hapana, kuma kuma nini?
Nini nini? Hakuna.
Watakufungia kazi kumanyoko hii. Takataka. Malaya wa kizamani, kofia za kisasa. Pepe Kalle mkosa.
Sasa
Ni bora. Anyway, siwezi, mimi ni mwanaume, siwezi discuss uchi wa mwanaume mwenzangu. I can't.
Ni hao watu tu.
I can't. Kidogo niongee kitu nikaona ah.
Sasa
Aki TikTok ina maneno hii.
Ah, TikTok is too much information kwa kweli.
Wacha nitoke live.
Ah,
Ah, nimechoka.
Unatoka unaenda wapi? Hakuna pa kwenda, hatujamalizana.
Aki mimi mniache.
Ala, mbona wanasema wewe ni ka special ni nini?
Unajua hii TikTok inaweza kufanya uonyeshane vitu zenye sifai.
Hivi tuko hapa tunacheka, hakuna anayetukanwa na hakuna matusi. We just have a conversation vizuri.
Sasa wacha tulikuwa tumefika sasa kwa huyu jamani, mashini by the way my dear ni gift.
Yani hii maisha ndi inavyotakikana hivi. Ingekuwa watu wengine hapa ni matusi.
Wakanda forever. Jamani, mashini hapo tukiongeongea jamani, mimi si watu wananitumia hata life goal. Watu mnapenda udaku hata roses ya munipei. Ah, hata anda ati hata bodyguard.
Sumkaribishe kwanza, atulie, asikilize kuna voenda then.
Yaani story stories tu. Hawa wenye wako hapa. Nani huyo amekuja na Lion ni nini? Profile without gift.
Haya, umetumiwa, hem, sema asante basi.
Tumeni kwanza, tumeni. Thank you.
Namna hiyo, si unaona umetumiwa. Excuse me.
Sio mimi nimetumia.
Amekutumia wa kwanza. Thank you guys. Ah, tuendelee story.
Sasa
Ehe. Tulikuwa hapa na kuuliza. Ah, unaona sasa mambo ni mengi.
Anajua kwenye tulikuwa tumefika kwa huyu bibi wa pili.
Ehe. Mimi uliniambia ni bibi wawili, lakini huyu ambaye alikuwa anatoroka anarudi usiku, ina maana wewe hukuwahi kumpenda.
Mkamba, Mkamba, sikiliza, Mkamba. Mkamba tulimaliza hivi, tukaita brother yake alikuwa anakaa Msomoroni. Msomoroni ni huko Kisimani huko ukielekea sijui wapi Mikina. So akakuja tukakaa chini tukaongea, nikamwambia sister yake ananisumbua, anaenda huko na nilimsaidia hivi na hivi. Brother yake akaniambia hata mkioana hamkutuambia. Sasa wewe kitu utafanya mkatie tiketi ende Ukambani, ukitaka kwenda kumuoa uende umchukue huko.
Sasa hapo ni GEOFFREY, unaenda kuoa, umekuwa baba single mother.
Mimi hatucha sana nikampea tiketi na akaendanga hivyo na hivyo hivyo hadi wale hatujaionana.
Ah.
Alafu Mkisii na yani mi nimekuwa nikipata watu wamepotea. Mkisii, kuna demu hapa alikuja TikTok akiwaambia
Hapo pa Mkisii sasa, subiri kwanza, mi niko hapa kwa Mkamba. Ulivyomkatia tiketi alienda hakurudi, kwa sababu ulisema uliachwa.
Alienda hivyo, aliendanga kabisa.
Nikikuletea picha yake utamkumbuka?
Alikuwa anaitwa hata sikumbuki jina jamani.
Unaona, hujawahi kumpenda. Unaishije na mtu na hujui jina yake, unaisahau hata ikiwa
Mwenye nakumbuka ni huyu Mkisii.
Mkisii ilikuwaje?
Because yeye hata yeye ako TikTok hapa.
Yuko hapa?
Mkisii ako hapa. Unakumbuka msichana mwenye alikujanga hapa akasema ati mimi niko na mtoto wa GEOFFREY mpaka akafungua si huyo.
E, namkumbuka.
Huyo ndiye alikuwa bibi wa pili.
Ilikuwa mlipatana vipi huyo naye?
Mama Jane. Huyo na yeye alikuja na huyo mtoto mdogo huyo anaita wangu.
Kwa hiyo we wanawake wote ambao unapatana nao wanakujaga na watoto wao.
Sasa huyo yeye ilikuwa hivi. Amekuja amepotea, sijui alikuwa amepotea but alikuwa amefukuzwa.
Mombasa hiyo.
Mombasa hapo Bombolulu. Akakuja akauliza wamama wenye tumekaa na wao, aki woi, nimepotea, niko hapa, niko na mashida. Na wale wamama because walikuwa wananipenda.
Sana.
Mi by the way wamama wamekuwa wakinipenda hadi wa leo.
Ikawaje?
Mimi wale wamama wakaniambia, GEOFFREY, hutatuletea ujinga. Tumekupea huyu bibi, enda na yeye umuoe.
Huyo ni bibi wa pili, pia amekuja na mtoto wake.
Hivyo hivyo na mtoto wake kadogo. But sasa yeye mtoto wake ni 1 year.
Ala.
But yake katoto kakionekana kwa mwili kanakaa katoto ka 6 months, 7 months.
Ule wa kwanza alikuwa wa 8 month, huu wa pili wa 6 month.
Ule at least mtoto wake alikuwa na grow. Huyu sasa Mkisii, kumbe alikuwa na tabia ya kutembea nje, mtoto agrow.
Ah, maanake unaniambia unamaanisha kwamba alikuwa anatombana nje akiwa na mtoto mdogo.
Ukitembana nje mtoto akui mkubwa.
Inaitwa kubemenda.
Anafanya mtoto chira. Sasa mi nikamwambia jamani, huyu mtoto 1 year na mtoto ako hivi. Sasa mtoto tukaanza kumtengenezea mapaipai, mi naenda kwa Wahindi, nampikia materere, mtoto ananiachia, namweka kwa kreti, mtoto atembei 1 year.
Baba mlezi.
Sasa mimi naenda na mtoto pale barabarani ama napeleka kwa sister yangu, ule msichana anaenda wapi 3 days, anarudi after 3 days ananiambia alikuwa amekamatwa.
Ala.
Hata alikuwa amekamatwa sijui wapi, kumbe ametoka ono. So yeah, nikachoka huyo mpaka mata alimjua.
Sasa inakuwaje mnaachana? Mliachana vipi sasa?
Hiyo sasa Kenya tuliachana na yeye, alikuja kwa njia akanislap nikiuza mboga. Wewe,
Ukapigwa kibao pa, mboga zikaruka, client wakatoroka. Ehe.
Alafu sasa hapo Wajaruo wanakuanga hapo Bombolulu wanakuanga, unaona vile Omondi anafanyanga, sijui sio Omondi anaitwa aje? Chakaranda, hao watu wa Chakaranda vile wanafanyanga wanaitwa aje? Akina Omoshi.
Omosh. Wanawa.
Sasa kuna Mombasa tena hivyo ya Wajaruo hapo palikuwa nauzia nyuma yangu,
Ndio.
Wanajaa tu wanaongelea story ya campaigns. Chokibino bunge next tunapea huyo, wanaongeanga. Sasa vile ule alislap, mimi kuenda kumushika nasikia nikanyonge. Wale wakaniambia mwanamke hajawahi tandikwa kwa hii dunia, tutakutandika.
Mwanamke apigwi. Hiyo ni ukweli.
So mimi nikamwachilia.
Kwa alikutandika tu kibao for free hivi hivi.
Nikavumilia ili nyuma, nikasema aende apaki vitu zake aende.
Kwa nini alikupiga? Kuna reason.
Hiyo kumuuliza umetoka wapi 3 days, mtoto umeniachia, nimepelekea kazini yangu na sio wangu.
Ukapigwa bonge moja la kofi.
Alafu kutoka hapo
Niliambiwa eti ulimwaga mpaka omena za majirani hapo sokoni.
Omena sikumwaga huyo soso, sikumwaga omena zake.
Ulimwaga.
Mimi hakuna, ni mboga mboga zilikuwa na tomato.
Ehe. Lazima chumvi. Sasa si ni sokoni, lazima mimi kama niongeze chumvi kwa sababu huwezi pigwa kibao tu ubaki hivi hivi.
Zinakuanga huko
Unasindo nakwambia, huwezi pigwa kibao sokoni ubaki hivi hivi. Kibao kinakupeleka kama hujamwaga mboga.
Sasa wewe tulia, niliacha. Kuna hizo makreti za nyanya nilikuwa naweka mtoto ndani. Hapo napaki mtoto ndani na muweke maziwa. Sasa ile kazini yangu hataki kumulinda. Mimi namulinda huyu, akirudi namwambia ulikuwa wapi? Anakwambia nilikuwa ndani. Sasa unanifuatilia? Ai, namuuliza wewe mtu nimekusaidia ukiwa umepotea na kulindia mtoto. But alikuwa anapenda sex ya nani? Hata nikitoka sokoni anataka mdinyane.
Ala, si ni kawaida, kwani ulikuwa mdinyi?
Hey. Ah, sex kila saa bila kufikiria pesa. So nikamwambia hata wewe tafuta biashara. Huyo ndio hakupenda biashara. Yeye alikuwa anapenda ngono, si ndio maana kikamkuta, si alienda Lebanon, ameshindwa Lebanon, amerudi Kenya. Bado yeye alikuwa anapenda. Hata sasa hivi tu anafanya
Ni yule mama JJ.
Mama Jaden.
Si ndio huyo alikuwa
Eh.
Nakumbuka hiyo chai. Ehe.
Eh, but mtoto sio wangu, but ananiekeleanga mtoto ni wangu.
Okay.
Sasa kutoka hapo mi nikachoka, but baadaye baadaye nikarudi kwa Kongowea, nikatoka Bombolulu kuusausa hivi tena tukarudiana.
Mkarudiana tena baada ya kupigwa kibao.
Eh, tukarudiana kurudiana. Sasa hapo Boskani niko na mtu, but sasa mi nishaingia Kwingine.
Auzubila. Yani hapo sasa umeshasaliti wanaume, unahama ghafla sasa.
Sasa Sasa niko Jubilee.
Jubilee tena.
Sasa nimetoka. Sasa nimetoka UDA, sasa nimeenda Jubilee.
Ala.
Sasa wacha nipate huyu mtu. BOSSKHAN, wacha huyu aanze kunispoil. Huyu anarudi, but kuna mtu ananispoil. Kama ni sokoni napelekwa na gari. Kama ni kuendea shambani mboga napelekwa na gari.
So ni tamaa ilikuponza, umalaya na tamaa.
Nikitaka usiku saa 9 napelekwa na gari. Nikikosa pesa ya sokoni ikipungua naongezwa.
Hapo. Maskini.
Nikasema mimi haina shida.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Nikakombolewa nyumba Kiembeni, nikatolewa sasa.
Kwa hiyo nikuulize, na maana wewe tamaa na umalaya ndio ilikuponza ukahamia Jubilee, si Jubilee?
Ah, usiniulize hayo.
Si lazima nikuulize, lazima nijue too much information.
Wewe Yes, kujibu hapo.
Sasa mama Mkisii amerudi na huku unapelekwa na gari sokoni kuuza mboga. Haya mambo ni mazito.
Hakuna. Miss Joy
Haya mambo ni mazito haya guys. Masai, please achana mimi. Si nikakublock bure. Kwani mnapenda kuingia kwenye live za watu wanatukana na matusi nini nini ndio mnaenjoy. Hapa Tupo kwenye conversation nzuri na tunacheka, tunaenjoy, maisha yanaendelea.
Watu wanapenda.
Mambo ya matusi yameshapitwa na muda. Sasa uko hapo unapiga
Sasa alafu kutoka guys, hebu kwanza nikiendeleza story vile tulioana tena tulirudiana, tukiwa na huyo
Si ndo nakuuliza na wanasema na
But wacha watu kwanza wanitumie hii life goal kidogo. Guys, hapo Roses Adat
Na wanasema naitwa Jose. Oh, thank you my darling. Thank you for the gift.
Au anamjua mwenye amesema hivyo?
Ni Jose.
Mdaku.
Eti ni Jose.
Nani ameandika hivyo?
Jose mwenyewe yuko hapa ameniambia mwambie nitaje ndio mimi.
Ah, sio yeye, huyu hayuko TikTok. Huyo mwenye ameandika
Alijuaje kama naitwa Jose?
Si ni vijali vyenye vilikuwa vinamtongoza Mombasa. But hakuvipenda, vilikuwa vinanuka mafi.
Eh. Sasa Mkisii, huyo mwanamke Mkisii mwenye mtoto wake Mama Jaden anarudi kwenye maisha yako baada ya kupiga bonge moja la ngumi ukaanguka sokoni, omena ya watu ikamwagika, wanaume wakakuambia ukisubutu kumnyonga ndipo kifo chako kitakukuta hapa.
Ndio hivyo.
Ghafla unakutana
Sasa jibu nani ati mimi bado mnitumie hata
si jamani, gift huwa haiombwi hivyo kumanyina hii. We uelewi.
Hakuna, mimi wanitumie hata Lion.
Ah, hii malaya hii.
Sasa wakupii hata andati hata kama
Jamani, mimi wakunibariki ananibariki kwa mapenzi yake, si lazima uombe.
Hawa Wakenya hawana wenye wako US na wamelala because ndio wako na pesa na wenye wako Dubai.
Unajua tuko saa 9 dakika 28 saizi, nimekosa usingizi.
Na mimi saa hii niko saa 12 jioni.
Ndo nikuulize sasa, nilikuwa hapa sokoni hapa, bonge la ngumi umepigwa pa, chupi ikaruka, mboga zikamwagika, omena za majirani zikumwagika, ukamrukia dada wenyewe unataka kumnyonga. Ndipo wanaume walikuwa wanazungumzia siasa ojiaka, wanakushika na kuambia mwanamke hapigwi, ukisubutu unaenda jela moja kwa moja, shimo la tewa. Haya, kimbi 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 kimbi, gari imekuja imepaki, umesalimiwa, akajitambulisha naitwa Jose. Jose amekuchukua, umeingia kwa gari, mumeanza kutongozana. Sasa unahama chama kutoka kwenye wanaume unda kwa wanaume, kwa hivyo umesema Jubilee, sijui nataka kujua hapa
Kutoka UDA kwenda Jubilee.
Sasa anarudi vipi mama Jaden sasa kwenye maisha yako ina ikawaje?
Amesharudi sasa, amesikia GEOFFREY amehama, anakaa vizuri, amehamia Kiembeni. Nafanya kazi yangu, napeleka mamboga mingi sokoni, Magunia kubwa kubwa.
So, alirudi kukuibia.
Alikuwa anakuja sokoni ananiomba ka 50 ka 100 nampea. So mi nikakuja nikahamia hiyo nyumba kubwa ya Kiembeni bedsitter, sasa mpaka maji iko ndani.
Ala, ulijielevate.
Ya sasa nikalipiwa sasa, inaitwa aje ile vitu lazima ulipe deposit.
Okay.
Mi nikalipa mshahara so ule mtu
Mirado ni aje? Aha.
Nikaanza kununuliwa vitu za nyumba, viti, vitanda.
Kumbe kuwe kilichokuponza ni vitu vya bure.
Hakuna cha bure wewe koma, hata mimi nilikuwa na pesa.
Ah, sasa unasema kwamba ulihamishwa ukaenda bedsitter na vitu vingine.
Ndio hiyo nakuambia, nimeingia sokoni niko na pesa, ninauza vitu kubwa kubwa, ninaingiza pesa, ule ananiongeza stoki kubwa kubwa. Mi nilikuwa na save hata kwa siku kitu tuseme 50 euro.
Ala. Kwa mboga.
Yeah, nilikuwa kwa mboga tu. Uonangi wa mama wa soko wamejenga jenga maploti. So nikakuwa na pesa na pesa na pesa, nikaendelea. Si hizo ndio pesa nilisave mpaka zikanileta Bosskhan majuu. So nikanini so oi, kwa nini nimemtaja fuck? So hey, haki na mtoto wake ananiwatching fuck. Sasa akakuja tukakaa na yeye Kiembeni bibi Kai. Sikuwa nataka jina ya mwanaume iongewe hapo online.
Emu ongea haraka haraka kabla kijaumana. Ehe.
Ah, mtoto wake ananiwatch hapo mwenye ako university.
Ulishasema already, maisha yenyewe ni mafupi. Funguka tu usiondoke kaburini na kitu. Ongea yote. So mimi nilichogundua tamaa ndio ilikuponza. Kuhamishwa kwenye nyumba nzuri, kupelekwa na gari sokoni, ghafla ukamsaliti mama Jaden. Na kweli una nyota ya masingo madha?
Sasa kutoka hapo tukaleta mate kutoka Kisii.
Ala, akaja kuwatembelea.
Kututembelea.
Ukiwa unaishi na nani?
Huyu msichana.
Okay, sawa, part 2. Aha.
Hapo pale nimehamia kwa hiyo nyumba yenye nimetengenezea.
Bedi sita.
Mwanaume mwenye tuko na yeye anakaa huku na mi nakaa huku. Tunaangaliana milango.
Ah, mlikuwa kwa ploti moja na huyo jamaa?
Eh.
La haula wala quwata. Astaghfirullah.
Sasa sometimes ninaweza acha bibi huku ninaruka kwa hii jirani.
Yani ukitu, yani this is too much information. Hii story itakuwa itabamba jioni, itaongeza chumvi mpaka utafenti. Ehe. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unatoka mlango wako unajifanya unaenda chooni, kumbe unaingia mlango wa pili. Umemwacha madhe na ule na mama Jaden ndani.
But sasa mate, unajua mate kuna time alipiga nduru hapo kwa plot.
Kisa?
Huyu msichana ati alimwambia labda huyu wanatombana na huyu.
Ala.
Mate akapiga nduru. Ai. Ikabidi turudishe mate ushago kesho yake.
Ah, fuck. Kuna we nani anaitwa nani? Ah, anyway, siwezi kubishana Sudo. Yeah, ngoja nikuache mjinga mpe cheo. Kuwa napiga story na GEOFFREY haimaanishi, sijui unanielewa. Kuna watu wengine mentality zenu na akili zenu ni punguani. Unaona? Kuwa niko hapa napiga story na GEOFFREY haimaanishi. Anyway, ngoja ni focus nisiharibu usiku wangu. Kodemu alijua mapema, baada ya kujua ndo ukaanikwa. Ulivyoanikwa kwa
Msichana alishajua. Alafu kutoka hapo sasa mada akaenda huyu msichana akamwambia vipi?
No, fungua comment. Watu wanashindwa, majirani watajimuamua vipi? Wafungulie.
Nikamwambia, nikaambia Nikamwambia ndio wacha baadaye aende mpeleke pale.
Kwa nini Mnamkimbiza madhe na ameshapata siri yako?
Sasa hata atakaa nini Nairobi, Mombasa?
Mlimleta wa nini? Na kwani mnamrudisha baada ya kupiga makelele ameshajua?
Atakuja kutembea. Si nimpeleka mpaka Pirates.
Ala.
Eh? Mamangu namwambia lazima huku uvae kinyanza. Ati yeye anasongeza kamisi huku. Unajua hizo kamisi za kina nani? Zenye ana advertise anaitwa aje? Ule mtu ana advertise hapo. Nikamwambia si ni aibu utatutia Mombasa, wewe rudi tu.
Kwa unamaanisha alivaa kama Mama Mouse?
Kuna zile
Awinja.
Yeah. Sasa Mombasa nikamwambia hizi vitu watu hawafai, lazima utununue short. Hati mimi siwezi vaa kanisa, sio kwa Mungu, sio vizuri.
Yaani unamvalisha mama shoti.
Eh, jepo sasa. Si hivyo sasa. Akaenda akaogelea, akarudi, tukamchukua na tukutuku. Kesho yake tukamwambia sasa ni kuondoka, tukamfanyia shopping akaondoka. Na yule msichana nikamwambia sasa ile mata ameenda. Yaani wacha nikwambie mate sasa ameenda Nairobi kwa brata zangu. Alafu huyo msichana na yeye vile tulikosana hiyo siku yake. Na yeye akapata Nairobi akafuata mate Nairobi kwa ndugu zangu.
Ewe, lakini sasa hapo ameshaondoka na siri, ashaambiwa akapiga, alishapiga mayowe kwa ploti.
Wakienda wakiendaga. Nikawafukuza nikamwambia basi wacha nikae huku mimi
Oh, so madhe umusha baada ya kupiga mayowe ni kama amepigwa kisu cha moyo, baada ya kusikia habari zako nzito nzito, ukamfanyia shopping ukamrudisha nyumbani, haukuendelea kuishi Sawa, haukuendelea kuishi na huyu mwanamke single mother.
Akarudi Nairobi. Hapo ndio tuliachana tena. Sasa akafuata Mate Nairobi. Mate akaniambia huyu bibi yako tena amenifuata huku. Nikamwambia sitaki kujua, nyi we muoane.
Waoane tena.
Sasa anamfuata ya nini?
Yaani madhe aoane na bibi yako, mbona sikuelewi?
Sasa kwa nini amefuata Mate Nairobi na mtoto?
Single mother alikuwa anapitia magumu.
Mate akaenda nyumbani akamwacha Nairobi. Hivyo sijui ndiye alitafuta njia ya kuenda Lebanon.
Alipofika Lebanon amefanya kazi zake, amekuja kwa mtandao akaanza kukuanika.
Ameenda Lebanon wakageuka akakuwa lesbian.
Ala.
Na mimi nikakuja Germany nikageuka. Nikakuwa
Auzu. So wewe uligeuka naye akageuka. Mligeukana.
Akageuka sasa ati yeye ndiye anadinya watu huko Lebanon. Ananipigia simu anakaa.
I'm sorry guys. Oh. Aki TikTok kumbe. TikTok mambo ni mengi TikTok. Yaani single mother amebadilika kuwa sasa baba. Anawadunga watu vidole. Ehe.
Ameenda huko amefanya wasichana Lebanon, amekuwa kemboi anawatomba. Alafu akatoka huko amemaliza, amekaa miaka 3 akachoka. Ile time akitudanganya ni Dubai, kumbe ako Lebanon.
Kwa kina Kawera.
Alafu alikuwa anajua mpaka Kawera, mpaka aliniambia alitomba Kawera.
Eh? Emru, eh?
Hivyo ndiyo aliniambianga. Wewe siku moja muite umuulize.
Alikwambia, hebu rudia hapo sijakuelewa.
Wanajuana na Kawera wakiwa Lebanon.
Unasema huyo bibi yako alitomba Kawera?
Alikuwa anatomba watu huko mpaka akaniambia hapa kwa TikTok anaitwa Suena. Wewe ukiona Suena kwa
Aki madamu available naye amekapitia. Ndio maana GeOFFREY, ndio maana Kawera alienda. Suna Kawera alienda kwa shop ya Mary Musyoka akampiga vidole mbele za watu. Kwa ina maana Kwa ina maana issue ni ukweli.
Kutoka hapo. Sasa akarudi.
Ehe.
Sasa kutoka hapo. Chuki amenipigia simu.
Nani?
Huyo aliachangi.
Akakupigia simu ikawaje?
Niko Kenya. Ninang'ang'ana but huku niko na pesa, niko na pesa mingi. Nikamuuliza, si basi unitumie.
Akutumia na ukiwa Germany?
Sasa si ameniambia ako na pesa.
Oh, ukaona Ukaona bahati isilale mlangoni, nitumie kwa hizo pesa.
Ni niombeombe hapa. Sasa nikamwambia basi kuliko hizo pesa, mi najua angenitumia hiyo pesa ningejua njia, si unajua ningemtafutia njia.
Ndiyo.
Ya afike hata yeye atafutie mtoto wake. Sasa kitu aliniboo akaniambia ye biashara anafanya ati ako kwa website amejipanua anafanyia wazungu vitu zingine. Nikasema shit.
Shiti tena wakati na wewe ndio biashara ilikuwa kazi yako pia uliacha tu juzi.
Mimi sijawahi fanya hizo vitu.
Sikunyongesha, si alikuwa ananyongesha online na yeye pia kuna nyongesha online before.
Ati anaingiza pesa, ati anaingiza pesa. Walikuwa na huyo msichana wa
Nyamaza mamu, mamu nyamaza. Ehe. Too much information. Ndiyo. Ehe.
Siwezi hizo vitu.
Pesa alikutumia.
Siwezi. Hakunitumia, nilimpiga block.
Oh, ulivomblock ndo akaja kukuanika sasa.
Si nimemblock juzi.
Na wewe pia umepitia so nimegundua kitu kimoja kwenye maisha yako. Una nyota ya kuwa na masingo mother. Wa kwanza na wa pili, part 2 na part 3. Na kingine, wewe ulihama na mwanamke wako akahama. Sasa sielewi nini ilikuwa inaendelea.
Tuko hivyo. Sasa kitu ilimchanganya, alisikia sasa nishapata visa naenda Europe.
Hakuamini macho yake. Na Europe unaendaendaje?
Europe si unaingia tu kwa website.
Hapa website, wewe uliingia website wewe?
Sio mimi tuli, best yangu mwenye amesoma ndiye aliingia.
Akakuingiza website. Ehe.
Sio kuniingiza, kutafuta hizo invitation.
Ndo ukaingia. Nasikia ulikuja kwa invite, ulikuja kama mpiga ngoma. Ulikuja vipi?
Hapa.
Ndo niambie, sasa ndo ufunguke hapo.
Invitation iko ziko mingi online, unaangalia conference inafanyika mwezi fulani, unanunua hizo invitation unatumiwa Kenya.
Sasa ya kwako ilikuwa?
Ilikuwa conference.
Ya?
Sio ya Pride, inakuanga mwezi wa 7.
Ala.
Si nilikuja nika attend 2 weeks alafu nikatoroka. Nili attend.
Bosskhan, leo tutafanya kazi kwenu, umeingia mapema. Nimeingia kwa GEOFFREY hapa. Sasa ni ameboeka. Lazima niwapeleke na mtaratara.
Bosskhan, mi wacha nilale sasa. Ambia watu sasa wani gift gift tupatane jioni. Waambie wanipe hata mane gani na Marion. Tupatane jioni.
Lakini watu wanapenda mishene. Nilikuja hapa mkiwa watu 800. Watu 3,000 mko hapa mmeshajazana.
Mshene wanapenda but gift hawawezi kukupea.
Gift pia wanatoa as long as utajua namna ya kuishi nao tu. Sasa unawapigia makelele.
Jose alienda.
By the way, huyu Jose ni nani na ilikuwaje?
Jose alienda.
Hapa ndo tulipoishia huku niambia vizuri.
Jose ni mtu alikuwa anafanyia, kumbe Kenya kuna time wanaekanga mtu ako number 2 Mombasa County ama number 1 Mombasa County mwenye ako na pesa mingi.
Huyu BK arudi TZ. Yani wewe Messi. Imagine.
Si mnajuanga hiyo kitu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kenya kuna siku wanaekanga.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hiyo wanaekanga mtu ako na pesa mingi.
Ngoja we malaya, subiri kidogo.
Messi nakuonaga comment section sehemu nyingi sana. Imagine I'm here to stay. Sasa kikubwa zaidi, mimi napanda live nazungumza. Wewe ni keyboard warrior. So hatuwezani, hatupatani. Hata uongee mpaka makende aingie kwenye shimo la mkundu wako. You can change nothing. Grace ya Mungu huwezi ibadilisha. Na hii platform hii inaitwa TikTok, na TikTok ni ya Mchina. Mbwa malata kataka mburukenge. Endelea. Moderator, nipelekesha Kaola huyo kidogo akapumzike. To focus. Hapa kuna negativity. Arudi huko.
Alafu si hapo alikuwa mdosi, alikuwa anafanyiwa mdosi.
Sasa watu wametulia tu from kana andi kila mahali kanakuwa kanatukana. Mimi I don't pay attention na Sudo.
Jose ako bado Mombasa, ako kwanza kwa hiyo ploti yenye nilimwacha.
Ulimwacha?
Kwa hiyo ploti nilimwacha yenye tulikuwa tunakaa. Yuko huko.
Okay.
Alafu amekaa huko, hiyo ni amekaa karibu 15 years huko.
Eti nijiruki. Nimesoma comment imenicheka. Nimesoma comment imenichekesha. Nimeambiwa Messi ni nani? Okay, to focus. Ni Mesaya. Okay. Hai dunia na maneno. Majirani nawapenda sana. Mungu awalinde na wabariki siku zote.
Yuko kati anang'ang'ana. Anafurahia ni vile amesota sota, mtoto ako university, mwingine amemaliza form 4 anakuja. Alinipeleka mpaka kwao mimi.
Yaani wewe Jose ameenda kukutambulisha kwao wewe?
Yeah, kwake.
Hii ni dunia gani tunaishi?
Dunia gani?
Sija kuelewa bado.
Mimi nimelipiwa mpaka mahali wewe.
Geoffrey unasema?
Hey.
Ah. Geoffrey, hebu inuka kwa hiyo kitanda uongee vizuri.
Ah, niongee vizuri, hakuna hata gift nimepewa hapa, watu wananipea viroses. Ah, mi hata wewe nitawaelezea story kwa YouTube nitaweka. Sasa nimechoka, wacha nilale. Wewe Bosskhan tutaongea.
Unasema ulitolewa mahali.
Nitaenda kuelezea kutoka hapo nikifika.
Ndio maana Si hizo hapo.
hata watu hawanigift. Hawanipei.
Hii si ni weli umetumiwa hapa.
Weli imetumwa na nani?
Si huyu hapa jamani, masheme kutumia weli hapa, hii hapa ime. Wewe unajifanya unalalala huoni. Si umetumiwa weli hapa au? Ona. Nilijua tu na shingo. Anaenda kukagua.
Hakuna.
Umetumiwa weli, amka. Hiyo hapo Interstellar. Hiyo hapo.
Ah, ai.
Ameamka. Eh.
Ah.
Kitu nina maneno.
Hebu nione vizuri.
Uone tena kwani hujaona? Thank you Nihal for the gift. Thank you Enigma. Thank you so much for the gift. God bless you.
Thank You.
Ehe, endelea.
Thank you so much.
Umepata nguvu sasa.
Engine.
Ndo uinuke sasa.
We.
Na uje big screen. Hebu kuja big screen wewe, mimi unitoe hapa.
Acha nifunge
Mimi umeniweka hapo, si wanataka kunifollow. Wanifollow lakini unitoe big screen. Eh, nitoe big screen. Wewe ndo hapa ni wewe ndo host, unaniwekaje hapo?
Ah, wacha tu nikae hivi because watu wataniona vizuri. Haiko tu sawa. Tulikuwa tumefika.
Umetolewa mahari kivipi?
Mara ya kwanza nishapata passport, sasa ananipeleka kwao. Kwao ni karibu na Migori.
Ehe. Oh, ni mtu wa bara. Aha.
Watu mtaptap na mtu ushago. So So kufika huko Sori, Sori iko karibu na Migori, watu mnajua Kisumu kwa Wajaluo.
Alikuwa Mjaluo.
Sori iko karibu na Migori. So wanaelewa tu huku nikisema ni Sori wanaelewa ni kabila gani. So nikafika hapo Sori, tukachukua gari kutoka hapo tukaenda mpaka Migori, tuvuke kwenda Tanzania.
Kumanyoko hii.
Hapo ndio tunavukianga
Tanzania tena.
Si lazima niingie nigongewe hii passport muhuri kuingia na kurudi, ndio nikienda embassy ya Kenya ya Germany ndio nipate visa.
Oh, uambie kwamba uliwahi kutembea, ulishatoka, unajua.
Yeah. Hivyo ndio nilifanya. Wewe unaniona ni mjinga 24 hours. Sasa nikaenda pale kwa uzuri watu wa mpaka pale mnaweza elewana.
Ndio.
Wakanigongea muhuri ya kuingia, nimeingia saa 4. Wakaniambia kuliko useme umetoka leo, urudi tena kesho hapa tukugongee muhuri ya kusema umerudi kesho, ulilala siku moja.
Ndio.
Nikarudi nikagonga, tukawapea 200.
Hapo unatafuta evidence ya embassy kuonyesha kwamba wewe
Ya embassy nisiende kunyimwa visa.
Aha. Sasa hii mahali
Sasa nikarudi nikalala hapo kwa bwana sasa.
Ala.
Anakaa hapo karibu, ndio kesho turauke tena. So tukaenda hapo, I was so happy, tukavuka. Sasa kuvuka Tanzania, hapo ndio nilijua pikipiki ikatuuliza kwenda huko mbele, tukamwambia tunataka kwenda pale, tukatembe tembe. Hapo ndio tulistuka si wenyewe, mimi na huyo, kumbe hata wewe ako hapo hajawahi fuka. Ninakwama kwama Bosskhan, sielewi kwa nini, ni watu hawakutap tap.
Uko sawa. Si wana tap tap naona.
Inaang'ang'ana hapo kwangu.
Ni wewe.
Sasa basi ni kukaa long life. So kufika hapo Sori tukagongewa, but kuchukua pikipiki kwenda ndani pale Tanzania kwa mpaka Sirari, sijui ni Sirari ama ni wapi. So kuingia ndani pikipiki ni tunamuuliza ni pesa ngapi kwenda huko juu ya mlima ama town iko hapa karibu. Anatuambia milioni 1.
Milioni 1 tena?
Si sasa hapo si tuko tunajua milioni 1 ni pesa ngapi Kwa Kikenya ya Tanzania.
ya Tanzania? Mambo ni mazito. Ehe.
Sasa sisi tunasema milioni 1 ya wapi? Ati watu na tukaulizana na ule Jose turudi. Tukaambiana hii milioni 1 tutoe wapi?
Ni milioni Au ni 100,000.
Sio shilingi 500.
Wewe ni 100,000, sio milioni 1 bwana, ni 100,000.
Pale alituitisha 1,000.
Ngoja niandike vizuri.
Baadaye tulimpe ile pesa yake.
Unajua GEOFFREY unavyoongea hivi mimi naandika. Si nilikuwa nimeandika 100,000, kumbe ni milioni 1. Okay, ehe.
I think ni 100,000 ama ni hivyo.
Ni 100,000.
Tukampea 1,000 na akakubali.
Hesabu 1,000
Yeah, saa hiyo pesa ilikuwa mingi kutu.
Ilikuwa nyingi ya.
Unajua hiyo ni pesa mingi ukitua, si tumetoka Kenya ukituambia hivyo pesa. Kumpea, unajua vile tulimpea ile pesa, alifurahia hata kutuita, akatuambia nyie endeni sasa. Tembeni tembeni. Tukamuuliza kwa nini amefurahia na hivyo. Nikamwambia Jose, sisi tumetoka Mombasa tuko na pesa. So it's okay, tukazurura. Jose ako na pesa, mimi niko na pesa. Nilikuwa nauza mboga Bosskhan, niko na pesa, niko na kitu 100,000 ya Kenya.
So ina maana hapo mlilipa 5K ya Kenya. Sababu Kwa sababu 5K ndo 100,000 Tanzania ya.
1000 si
Sababu ni 5, ni $50.
Bosskhan basi na wewe hujui pesa za Kitanzania.
Hapana, si ni kweli? 1K ya Kenya shillings ni 20. Sina kuambia mimi sasa.
Ilikuwa kitambo na wewe hiyo. Hiyo ni karibu miaka 7, sikumbuki vizuri but it's okay. Alitustua, nakumbuka hiyo pesa ya kwanza alitustua. Karibu turudi. So kutoka hapo, alafu kutoka hapo hiyo 1000 2000 TZ.
Ni kweli.
Hiyo sijui.
Msinipoteze, tuache hapo tusonge mbele.
Nataka kujua unatolewaje mahari, unaolewa vipi Mama Shia ghafla bin vu, mbona sielewi?
Sasa sikiliza wewe.
Aha.
Sasa tuko step step, hata tujafika kwa mali. Nikirukia kwa mali, mali nimelipiwa nikiwa hapa Germany.
Auzubillah. Aya, tuendelee ukiwa Tanzania sasa.
Nakwambia wewe, so tuongee tu ndio tufike. Tukatoka Tanzania nikafika tukarudi mimi sasa nikaenda Kisii, tumetoka mi nimechoka, nimepikiwa samaki na bibi yake, nimekaribishwa kwa boma, nimepelekwa kwa matanga kwa sister zake, nimejulikana kwa hiyo boma hadi wa leo nikienda najulikana. Sasa nikaambiwa hell,
Najulikana kama nani nani yake?
Najulikana.
Kama nani yake?
Najulikana tu kama best yake, but kuna wawili watatu kwa boma wanajua mimi ni mtu wake.
Auzubillah. Chukua mic.
Alafu kutoka hapo sasa nikarudi Kisii. Kurudi Kisii nikaambia Kisii bye, tutaonana nikiwa Nairobi, naenda embassy kesho kutwa, tutapatana siku ingine nikienda nitakuja kuwaambia. Mi nikaenda tukazunguka, nika apply visa, tukaenda embassy Nairobi na huyo msichana tukamaliza, tukangoja kungoja kungoja, mi nikarudi Kisii tena, nikaachana Mombasa kidogo, nikawaambia sasa nakimbiliza kutafuta visa. Kwenda Kisii nikawaambia mimi sijui, but naongojea visa, nikipata labda sitarudi hapa kwa elini. Nikaenda hivyo, nikaenda kwenda, visa ikatoka, visa kutoka, tiketi ndio inatakiwa, tiketi zina cost kitu. Tumepata visa Friday, ninafaa kusafiri Monday.
Aliyekutafutia visa ni huyo Jose?
Ah, huyo siwezi muongelelea. Aje je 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 je. Never.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Hata nikuwe mrefu hivi. Siwezi. Hiyo ni organization.
Oh.
I respect.
Okay.
So huyo naye ni kitu ya kuheshimiwa. So because tuko friends. Yeah. Ndio huyo. So kutoka hapo
Umesema nefa.
Hata uniconvince hivi hivi siwezi. Sasa kutoka hapo nimepata visa, lazima nisafiri. Pesa zenye nimeenda nimetumika kusurura kusurura, tiketi ndio hiyo ina cost 116 ya Monday, na nisipokuwa na hiyo pesa sisafiri. Oye mama yangu, wacha nisikuwe na stress, wacha nipige Kisii. Nawaambia nitumieni pesa, alafu baadaye wananitumia shilingi 1,000. Nawaambia hii ni ya kwenda wapi? Niko na 70, ndege ni 116. Nikaambia Jose, hata kama ninaenda sijui nitarudi lini, itabidi utafute pesa. Jose aling'ang'ana, haki huyu mwanaume aling'ang'ana, Mungu ambariki hadi wa leo. Ndio maana hata mimi sitawahi msahau. Aling'ang'ana akatafuta 40,000 akaniwekelea hivi nga, akaniambia ongeza na hiyo pesa, tumia mwenye alikuwa anakata ndege. Alafu na huyu wa ndege na yeye akaniongeza 36,000 zingine nikanunua vitu. Huyu mwenye amenitafutia visa akaniongeza tu. Mimi nilikuja hivyo nikafika Germany nikakaa. Sasa huyu Jose ananiambia kila saa, na mimi sasa si tuling'ang'ana wewe na wewe ng'ang'ana unilete, hajui kama mimi niko refugee. Mimi namwambia sasa niko masomo. Huyu best yangu aliniambia usiambie mtu yoyote uko refugee. Sasa mimi namdanganya kabisa kila siku niko masomo. Ni mate akinipigia niko shule, mtu akinipigia niko shule, mpaka nikatoka ile refugee kuingia kwa Heim ni accommodation sasa nyumba zingine nikaanza kupewa 450 ndio nikaanza kutuma pesa nyumbani, kutumia Jose, kutumia hapo, si ndio ule Jose akasikia furaha, akaenda ushago.
Sasa hivi ng'ombe mnasikia Mate aliuza. Hizi ng'ombe mnasikia zilipelekwa sokoni na kondoo zilitoka Kisumu, zililetwa na Kanta. Kama mmeisikia nikiwaambia ng'ombe ziliuzwa. Hey. Halafu nikose kumsaidia guys, hata nikipata 1,000 hapo sasa story imeisha hapo. Mkinichapa mnichape, mnganiongea hivyo sasa. Story iliishia hapo. Niko Germany, nikipata pesa nitawahi msaidia. Aliwahi nisaidia. Si alisema amenunua, tumenunua ng'ombe. Ningetoa pesa wapi? Ay, pia misa. Mi sasa nikikufa sijui nitazikwa Kisumu ama nitazikwa wapi. Bosskhan uko kwa simu?
Niko nakusikia.
Ya hivyo sasa mi sijui. Sasa mi nitazikwa wapi nikikufa?
Kwani unajitabiria kufa badala ya kuishi? Thank you Chokora, thank you so much. Kwani unajitabiria kufa?
Yaani nataka hakuna mtu ukaa hata si watu ukanga hata 90 wanakufa.
Kwani 90 umefika?
Po, siku nitafika hiyo 90. Sasa nikikufa na 90 nitapelekwa wapi? Kisii ama Kisumu? Guys, nitoeni, nitoeni. Chokora, nimekuona hapa. Chokora ni Sudo, najua akaunti yako. Hey, asanteni jamani, munitie tu nguvu, muniendelee kuniombea. Hebu guys, haki mtu anitumie gift hapo tuanguse, nitumie ni roses. Guys, mnapenda kusikiliza udaku but kwa gift hapo sasa. Hey, nimefika that. Hey. Na hivyo ndio nimepost yake. Hey, guys, lazima hii ni post. Nimewapea story yake. Wewe Bosskhan sasa hapo sasa thank kila mtu mwenye umeniwatch watu 3000. Endeni kwa YouTube yangu please. Endeni kwa YouTube yangu. Na kwa makwama endeni kwa YouTube. Thank you. Endeni kwa YouTube yangu please, hapo mcomment. At least chera niweze kupa YouTube. Mi siku hizi ni YouTuber. I love you darling. God bless you. God bless you through my heart. Ati bibi ya Josero. Ali sudo msafungua. Guys, mufollow, follow Bosskhan, support Team Geoffrey. At least Mungu anaendelea kutubariki. Mungu ndio huyo.
Ehe. Wewe
Unasinzia. Tuanze kukunywa pombe.
Kumanyoko hii laanakumullah. Nani anywe pombe?
Ndio uende upromote Nyakwale. Okay.
Kwa hiyo mimi yani nakukalia kukunywa pombe.
Sasa kama unasinzia, mimi sijasinzia na umenipata live. Seriously.
Sasa wewe kwani si ni asubuhi bwana Geoffrey, sijui ni saa ngapi? Hebu niache. Kwa heri.
Kwani Bosskhan ulisafiri?
Hebu niache. It was nice to having you or to having me here, so I really appreciate you. Naomba ubaki salama na watu wengine mliopo hapa mbaki salama nyinyi wote. Mungu awalinde.
Ambia watu waende YouTube sasa wa comment.
Wewe si ndo host sasa, unatakiwa uambie watu waende YouTube au?
Aki guys, finyeni hapo kwa YouTube mwende mkomenti watu 3000. Munifollow watu 3000. I will appreciate. Saturday ninaenda kwa hoteli ingine nimeitwa naenda kuinterviewa.
Ala.
Yeah. Sasa hii mimi nimekuwa YouTuber, lazima ufanyiwe interview.
Ya nini?
Ninaenda kuulizwa maswali how this how studios. Huh? Niko na kazi.
Sisi unapitia magumu wewe pia. Yaani wewe YouTuber unapitia magumu sana. Ulizwa maswali kwa kazi gani?
Nimeanzaje YouTube, ninaongeleleanga nini? Who I am.
Eh. Ni kama wewe uko sawa, ulirogwa.
Pia nilianzia TikTok. Nikarogo wapi wewe lakini. We tulale, we tulaleni bye.
Ngoja nijishushe sitaki kuanguka kwa watu.
Okay. Guys, asanteni. Mungu awabariki. Mungu awabariki mwenye umenigift. Usiwahi kosa. True in my heart. Na kwama kwama. Thank you so much guys. Wacha na mimi nipumzike. Finya hapo YouTube naitwa Geoffrey Comedian. Guys, kila mtu afinye hapo. Mwenye utani gift ni gift ya haraka haraka. Mwenye utani gift roses and hearts. Tukielekea YouTube, roses and hearts. Thank you Emily. Emily, thank you. Roses and hearts. Nero, oh, thank you, thank you. Ndio at least niache hii ranking ikiwa 20s. Ndio nikirudi nisitoke 20s. Nitarudi jioni. Guys, nitarudi jioni ndio nisitoke hiyo ranking. Ndio maana najaribu muni post post. Nikitoka hiyo 29 lazima nishinde huyu mtu wa 28 mbali kidogo nikilala hiyo kitu 4 hours. Roses and hearts, roses and hearts. Roses and hearts, roses and hearts, roses and hearts, roses and hearts. Manegan, thank you Moshio. Guys, follow our magifta. Follow gifters na wao haki tuambieni asante. Mungu amewabariki kutoka nyota zenu na mwili zenu zote. Haki mimi naona na kwama kwama kabisa. Sasa hii inakwama kwama ni gani? Sasa sijui mtu anasema aje. Game ya Mwakio ni saa 4 usiku ya kwangu na kwama kwama. Asanteni wenye timu Tapas, Mungu awabariki. Timu Geoffrey, Mungu awabariki. Tuendeni kwanza YouTube vile tumeanguka. Kila mtu afinye tuingie YouTube. Wewe nani ulitext ile namba? Ule wa mafuta mwenye alinitumia link. Ulitext ile namba, uliambiwa kila kitu. Because tungetacha biashara yako, you know. Nimekwama kabisa guys, tukimbieni YouTube kila mtu. Geoffrey Comedian, finya hapo kwa bio. Send it from Canada, thank you so much. Let me follow guys, thank you, thank you. Follow niende ni follow watu hata 50. Tukimbieni YouTube, tukimbie YouTube. Kila mtu watu 2000, wacha nianguse live tuende YouTube. Sasa mtu anasima aje hii simu imehang. Ah. Kai simu yangu imehang kabisa. Kai mimi naweza isima kabisa kwanza. Sasa imehang, siwezi sima.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.